Gen Z people, nasikia tunawakumbusha mbali sana, tunawaambia respect Raila Amolo Odinga, lakini bado kichwa zenu bado imejaa mambo ya kuchoma shule. Haina shida, haina noma, lakini nawaambia hivi, can you remember this picture? Ulikuwa wapi wakati hii? Can you remember this picture? Ulikuwa wapi wakati hii? I hope ulikuwa kwa shule au ulikuwa umetoka shule au ulikuwa kwa kiwanja. Sawa, Gen Z people. Nyinyi polisi umekuwa soft kwenyu. Polisi wamekuwa soft. Polisi wamekuwa malaika kwenu. Polisi hajakuwa shetani kwenyu. Nyinyi hujaona hard disk ya polisi. Hata hiyo unatumiwa si GSU. Nyinyi unatumia tu police force. Polisi tu peke yake unatumia police force. Hujatumiwa GSU hiyo. Kwa sababu look this picture. Hajamaa kitu alitufanyia. Hajamaa kitu alitutendea. Hajamaa kitu alituonyesha. Hajamaa bila tatuua. Hajamaa bila tutandika. Angalia. Hii ni gari la utangazaji habari. Ilipigwa tear gas hivi. Na wakati hiyo gari ya Raila ilipata risasi ambayo isabiki, ambayo huwezi hesabu. Gari ya Winnie iligongwa ambayo huwezi ona. Hii ilikuwa imara. Ilikuwa imara daima hapa. So kitu tunaambia Gen Z people, please, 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 before we talk negative about this man, before talk negative about this family, please think twice. Tunaomba tu, tunaomba kwa sababu sisi ni wabaya, sisi ni wazuri. Tunaomba tu kwa sababu sisi ni wanyonge. Tunaomba tu kwa sababu sisi hatuna pendi fujo. Tunaomba tu kwa sababu sisi hatujui maandamano. Tunakuomba tu kwa sababu sisi hatujui vita. Sawa. Sa Gen Z people, if you andamana, andamana, concentrate your problems. Leave this man alone. You Mount Kenya people, you vote yes MP. You Mount Kenya people, you vote in Ruto. Rift Valley MP, you vote yes Bill. Rift Valley people, you vote in Ruto. So bebeni msalaba zenyu. Bebeni msalaba yenu. Sawa. Leave this man alone. Mtu iko kwa serikali ni Ruto na Gachagua, si Raila. Mtu naongeza bill, mtu naongeza kila kitu ni Ruto na government yake, si Raila. The blame game, mnapenda kublame this man, wacheni. Kwa sababu this is the blame game always Mount Kenya using to against this man. Kwa sababu nyinyi mmesema ni leaderless, hutaki kuonyesha leader yenu ni nini. We know everything. Huyu mtu na sponsor Gen Z people is a tribe in Kenya here. In somebody talk in a tribe in Kenya here. Na hiyo tribe akisema ni yeye ndio leader, watu wote wataepa. Na sisemi ni nani. Sasa remembeni hii picha vizuri. Remembeni hii picha vizuri. Usione nyinyi tunajua sana. Nyinyi unajua hakuna vita yote umeenda. Hiyo nimemaliza. Hii ni part 1. Part 2 ndio hii.